Habari, karibu kwenye kipindi changu, na leo tunaenda kuzungumzia jinsi gani ambavyo unaweza kufanya ili kugundua kusudi lako la maisha. Kila mtu kwenye maisha haya ameletwa kwa kusudi fulani. Upo hapa ulimwenguni sio kwa bahati mbaya, lipo kusudi la wewe kuwepo kwenye huu ulimwengu. Sasa unafanyaje kujua kusudi lako la uwepo wako kwenye ulimwengu huu? Hilo ni swali la msingi ambalo kila mmoja anahitaji kujiuliza. Lakini kabla hujajiuliza, jiulize swali la kwanza la msingi ya kwamba je, wewe ni nani? Ukiwa peke yako umekaa, unatafakari na kujifanyia tathmini, jiulize wewe ni nani? Baada ya kujiuliza wewe ni nani na ukapata jibu, jiulize ulikuja duniani kufanya nini? Sasa baada ya tafakari ndefu na kujipatia majibu, twende kwenye njia moja baada ya nyingine inayoweza kukusaidia kujua kusudi lako haswa la wewe kuwepo kwenye ulimwengu huu unalijuaje? Njia ya kwanza inayoweza kukusaidia kufahamu kusudi lako au kufahamu kusudi la uwepo wako kwenye ulimwengu huu, kwanza ni kutambua talanta. Kila mmoja wetu ameumbwa kwa kipaji fulani. Amewekewa kitu ndani ambacho anaweza kukifanya kwa ufanisi wa hali ya juu. Je, unatambua wewe una talanta gani? Ukitaka kutambua kusudi la uwepo wako katika ulimwengu huu, njia mojawapo ni kuhakikisha ya kwamba unatambua talanta ulio nayo. Je, ni kipaji gani ambacho wewe unacho ambacho unaweza ukakitumia kwa ajili ya kujisaidia mwenyewe na kusaidia watu wengine? Njia ya pili ni kujiuliza, je, nikitoa yale yote niliyofundishwa shuleni kwa miaka yote niliyokaa shuleni na yale ambayo nimefundishwa kwa program za makuzi na malezi, unabakiwa na kitu gani? Hebu tafakari, jiulize, ukitoa yale yote uliyofundishwa shuleni na yale yote uliyofundishwa wakati wa makuzi na malezi, wewe kichwani mwako unabakiwa na nini? Je, unabaki debe tupu au kuna kitu ambacho kinabaki ukitoa hivyo vitu nilivyosema? Hicho kinachobaki baada ya kutoa vile ulivyofundishwa shuleni na vile ulivyofundishwa wakati wa makuzi, zile program ulizopewa wakati wa makuzi yako, iko ndiko kilikobeba kusudi lako la uwepo wako. Jambo la tatu la jinsi ya kutambua kusudi la uwepo wako katika ulimwengu huu ni kuangalia, je, watu wanakufuata wewe kutafuta msaada gani? Kama una kitu ambacho watu wanakiona ndani yako, ni lazima watakufuata kwa ajili ya kile kitu. Sasa jitathmini, jiangalie, je, wewe una kitu gani cha msingi ambacho kinasababisha watu waje wakufuate? Je, wewe una uwezo wa kutoa huduma gani ya kipekee ambayo haipatikani kwa mtu mwingine? Hiyo huduma ni miongoni mwa kusudi la uwepo wako kwenye ulimwengu. Njia nyingine ya kutambua kusudi la uwepo wako katika ulimwengu huu ni kuangalia ni hali gani za wanadamu wenzio ambazo ukiziona huwa zinakuhuzunisha sana. Kutazama ni kitu gani ambacho kikitokea watu wengine wewe huwa kinakupa huzuni au kinabadilisha namna yako ya ndani ya hisia. Kama kuna vitu ambavyo ukiona kwa wanadamu wenzako vinawatokea na kwa namna moja au nyingine wewe vinakupa huzuni au vinakusukuma utake kusaidia, hilo nalo limebeba kusudi la uwepo wako katika ulimwengu. Njia nyingine ya kutambua kusudi lako ni kwa kuangalia ni vitu gani ambavyo wewe huwa unaweza kuvifanya kwa kujitolea pasipo kutarajia malipo. Yaani unaenda kufanya kitu kwa msukumo wa msaada kuliko kwenda kufanya kitu kwa msukumo wa kutegemea kulipwa. Kama ni malipo yatatokea, yatokee tu kwa sababu ya kile ulichokifanya, lakini lengo lako la kwanza lilikuwa ni kutoa msaada. Kama umepata hali ya namna hiyo, basi ujue kusudi lako limelalia humo. Njia nyingine ya kutambua kusudi lako ni kujiuliza ya kwamba wewe unataka ukumbukwe kama nani baada ya maisha ulimwenguni hapa kuishi.
Kila mmoja ana mtizamo wake na msimamo wake na namna anavyoyatafsiri maisha na jinsi anavyotaka kukumbukwa kwa maisha aliyoishi hapa duniani. Je, wewe unataka kukumbukwa kama nani? Kwa kuhitimisha niseme kila mwanadamu ana kusudi lake chini ya jua. Hakuna aliyekuja kwenye ulimwengu huu kwa bahati mbaya. Hata kama atapata muda mfupi sana wa kuishi kwenye ulimwengu huu, lakini lipo kusudi ambalo aliletwa nalo. Lipo jambo ambalo aliletwa kwa ajili ya kulitimiza kabla ya maisha yake ya kimwili au maisha yake ya hapa ulimwenguni kuishi. Basi ndugu yangu, jitafakari, jiulize, je, wewe una kusudi gani?